Sana kwa kazi. Asante sana. Nje kwetu tumetafuta na mama mmoja pale, mhusika mwenyewe anayepelekewa huduma yake. Haya jamani.
Anakata utepe kwa ishara ya uzinduzi. Makofi kwake. Basi mheshimiwa.
Ndugu zangu wote tunafahamu tarehe 6 mwezi wa Aprili mwaka 2022 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa wakina mama wajawazito. Mfumo huu muhimu uliozinduliwa na kiongozi wetu huyu namba moja katika nchi hii utakavyoenda kusaidia kupunguza ama kuondoa kabisa vifo vya wakina mama wajawazito na wanaojifungua katika mkoa wetu wa Rukwa. Madereva ambao wanakwenda kutusaidia, na kazi kubwa sana imefanyika katika kuwatambua madereva. Nina imani na wenyewe nao pia wamepitishiwa huduma, wamepitishiwa elimu japo ya juu juu, kwa sababu kumsafirisha mama mjamzito ni changamoto, haswa aliyeshikwa na uchungu. Na wagonjwa wanahitaji siri na huduma zao zinatakiwa ziwe za utulivu. Sio kesho kutwa akamteremsha mama, baada ya wiki moja mnakutana na sura ya mama Facebook wakati anatapatapa na uchungu kwenye gari. Hivyo tuvizingatie kwamba wale sasa wanapewa huduma ya kuwasaidia hao wakina mama, lakini lazima watunze utu na siri za hao wakina mama. Wakurugenzi watendaji, hakikisheni mnatenga bajeti zenu vizuri za usafiri wa dharura kwa ajili ya wajawazito hao. Nisingependa kusikia hata siku moja changamoto za malipo haya ambazo nazisikia kila wakati zimekwenda kwa madereva wale. Huu mfumo hautofanya kazi. Hautofanya kazi. Serikali imeleta fedha, watu hao wanalipwa fedha kupitia kwenye halmashauri. Kwa hiyo zinapoingia mjue kabisa hizi fedha ni maalum kwa ajili ya madereva hawa walipwe.